Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, baada ya kuona Lulu Diva, msanii mwenye sauti fulani hivi amazing, amesherehekea siku yake ya kuzaliwa. Alipost kwenye Instagram, ilikuwa ni siku ya tarehe 23, I think so, mwezi wa 3 2018, kwenye akaunti yake Instagram. Tukaona jinsi ambavyo alijiposti mwenyewe, akaandika happy birthday to me, asanteni wote kwa upendo na support yenu kwangu. Mungu ni mwema, asanteni sana. Watu mbalimbali walijitokeza maarufu na wasiokuwa maarufu hapa nchini kwa kumpongeza pia Mungu kumjalia Lulu Diva kuongeza tena idadi ama kuhesabu siku nyingine tena. Lakini pia tukashuhudia siku ya tarehe 24 Lulu Diva aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram tena, hakuandika chochote. Aliweka emoji ya pundamilia hivi, upande mweusi upande nyeupe na mistari stari hivi, hajaandika chochote. Na watu vile vile wakaendelea kumwish happy birthday to Lulu Diva. Wote tunafahamu Rich Mavoko ashawahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na Lulu Diva. Bwana bwana bwana. So imekuja kuwa kubwa zaidi pale Diamond Platnumz nilipotembea kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikaona amepost picha ya Lulu Diva and then akaandika heri ya siku ya kuzaliwa kwa shemeji zangu vipenzi, my African beauties at Malaika Cutie 55 at Lulu Diva TZ. Hakika malavu mengi, maemoji ya love mengi, and then akamalizia na love moja nyeusi nyeusi hivi kama pundamilia fulani hivi, hakika na dots nyingi sana, and then akamtag Lulu Diva TZ. Nawe tuletee mtoto sasa, tushachoka picha zenu za kuviziwa kwenye maparties. Akaka emoji fulani hivi ya kucheka na emoji mbili hashtag African Beauty. Bwana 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 bwana. Na hii ni baada ya kukanusha kwa muda mrefu, hatimaye tunaweza kusema kwamba imebainika kwamba Rich Mavoko na Lulu Diva ni wapenzi. Kwa hiyo caption ya posti ya Diamond Platnumz, rais wa WCB, kwa sababu hapo tunaweza kusema kwamba yeye ndo ameliweka wazi hilo, Diamond Platnumz ambaye anafanya kazi na Rich Mavoko kupitia lebo ya WCB. Sasa story ilianzia wapi kuhusishwa kwa hawa watu wawili kwamba wanatoa kimapenzi, Lulu Diva pamoja naye Rich Mavoko? Utakumbuka Fiesta ya Dar es Salaam iliyofanyika Novemba 2017, kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikionyesha Rich Mavoko na Lulu Diva katika mapozi fulani hivi amazing ya kimahaba, ingawa wenyewe walikanusha na hilo. Sasa kupitia hilo ni wazi kwamba hawa watu wawili wapo katika mahusiano. Diamond hawezi kuposti kitu ambacho hana uhakika nacho, ama ni utani ama naibua tena hizi skendo ama taarifa ambazo zilibuka hapa kati mwezi wa pili kwamba hawa watu bana wapo kwenye mahusiano fulani hivi. Basi sawa, hayo ni maneno kuntu ya Diamond Platnumz kuhusiana na siku ya kuzaliwa kwa Lulu Diva. Wewe unadhani hii ni kiki? Unadhani haya mahusiano ya Rich Mavoko na Lulu Diva ni ya kweli au ni ya kwenye magazeti na vyombo vya habari? Ukweli anaujua nani? Husika na maoni yako chini ya video hii na taarifa tu ikufikie, kwa sababu pia unajionea Mwendokasi TV ipo kwenye maboresho ya hali ya juu sana, kama jinsi ambavyo naona hapo kwenye video zetu mbalimbali ikiwemo pamoja na hii. Bwana bwana bwana, mambo makubwa pia tunakuahidi yatakuja kwa ajili yako, kwa sababu wewe ndio mtu muhimu sana kwetu. Mimi naitwa Amadi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.